Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba sisi wanadamu pamoja na vilivyomo, lakini kwa kunipa kibali cha kuweza kuzungumza na mchango wangu kwanza kwenye suala la mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la mazingira hili sio suala la kulifanyia mzaha. Nimeona hapa katika hotuba ya waziri asilimia 66 ya bajeti ambayo imetekelezwa ni michango kutoka nje na asilimia 33 ni michango kutoka ni fedha za ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa kama tunafanya mzaha, kwa sababu hili jambo ni jambo kubwa, na kama sio kubwa Mheshimiwa Rais asingeunda hii wizara. Sasa sijui shida iko wapi. Wizara ya Fedha inatakiwa itueleze ni kwa nini fedha hizi haziendi Wizara ya Mazingira, Muungano na Mazingira. Inatakiwa itueleze kabisa, kwa sababu tunaona wizara nyingine mpaka kufikia saa hivi zina asilimia 70 mpaka 80 na wanasema wanategemea kufikia asilimia 100. Sasa umuhimu wa fedha hizi kufika ni kwamba mazingira ni muhimu. Na kwa nini ni muhimu? Kwa mfano visiwa vyetu vya Zanzibar kila siku vinameguka. Mazingira haya, tabia nchi inakula visiwa vyetu. Sasa kila siku ukiuliza fedha, fedha haziendi. Mfano mzuri mimi ni kule jimboni kwangu Msuka Ungi, mashamba ambayo wananchi wanajipatia chakula kila siku yanaingia maji ya bahari, matokeo yake mpunga haupatikani. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi ziende kwenye Wizara ya Muungano na Mazingira. Lakini jengine nikichangia kwenye suala hilo hilo ni suala la mafuriko. Kwanza ningependa kuwapa pole ndugu zetu wote waliofikiwa na mafuriko. Hili ni jambo gumu, ni jambo baya ambalo hutegemei. Kwa hiyo nawapa pole sana, tunawaunga mkono, tuko pamoja kwa hali na mali. Lakini kidogo nilitaka nishauri sehemu moja, sehemu ya pale Rufiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wa Rufiji miaka na miaka wanaishi pale. Wanaosema kwamba wanaishi kwenye mto sio kweli. Pale pametoa mpaka mawaziri manani wako pale, wametokea pale, wamezaliwa, wamesoma, wametokea pale. Leo utasemaje ni mto? Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba serikali yangu tukufu ifanye jambo la maksudi kutengeneza mto ambao utatokea bwawa la Mwalimu Nyerere mpaka kutiririsha maji baharini, ili kuyatengea maji njia rasmi, yasitembee kwenye mabonde yale. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukifanya hivyo kama serikali tutaokoa maisha ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nije kwenye suala la muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila siku tunaposomewa bajeti hapa tunaambiwa kero za muungano zilikuwa 25, sasa zimebakia 11. Kwa nini zibakie hizo? Kwa nini zibakie hizo? Kama ni kero ambazo zinaweza kutatulika, basi tuzitatue. Sasa jambo hili la kusema kwamba kero zimebakia hizi na tunajitahidi zitatatuliwa sio sahihi, kwa sababu bajeti iliyopita mwaka juzi, mwaka jana tunasema hivyo hivyo. Ni lini zitaisha? Au tuseme sasa muungano huu ni muungano wa kero? Manake tulitakiwa tumalize hili jambo, tumeshaziainisha, tuna kero 25, basi tunatakiwa tuzimalize.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo hili la muungano.
Mheshimiwa, taarifa Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe tu taarifa mzungumzaji kwamba anasema kwamba kero hizi zitakwisha lini, itakuwaje, kila siku hizo hizo. Mheshimiwa, nataka nimwambie kwamba utatuaji wa kero hizi au changamoto hizi una utaratibu wake. Sio kwamba tu kumetokezea tu changamoto tunakutana au tunafanya, tuna utaratibu ambao tunautumia. Tuna kamati zetu, tuna tume zetu ambazo zinaunganisha pande zote za muungano. Kwa hiyo asifikirie kwamba tatizo zote changamoto tutatatua siku moja. Aipe serikali muda itatue changamoto kwa mujibu wa taratibu. Mheshimiwa.
Mheshimiwa, unaipokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa siipokei kwa sababu haina afya na wananchi huko wana kero nyingi zaidi ya hizo 25. Kwa hiyo sipokei kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kero za muungano hizi ni nyingi, hizo zilizoainishwa wamalize hizi alafu tutafute nyingine kwa sababu ziko nyingi. Mfano mzuri Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza mimi ningependa kuwapongeza wazee wetu hawa, Mheshimiwa Abedi Amani Karume, huyu mwasisi wa muungano, pamoja na Mwalimu Nyerere kwa kuanzisha muungano huu. Muungano huu kwa kweli sisi Wazanzibari tunaupenda na ni muungano mzuri, lakini hizi kero ambazo zinajitokeza ndiyo shida. Mimi chama changu cha ACT Wazalendo ni chama cha muungano. Kiongozi wetu wa chama anatoka Tanzania bara. Mwenyekiti wetu wa chama anatoka Zanzibar, makamu mwenyekiti bara, makamu mwenyekiti Zanzibar, naibu katibu mkuu bara, naibu katibu mkuu Zanzibar na katibu mkuu bara. Wote hawa ni mithili ya muungano, tunaunga mkono muungano, lakini jambo hili la kusema kila siku kuna kero haturidhiki nalo, tunatakiwa tumalize. Kwa vile tumeshajua hii ni kero, ni lazima iondoke. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa pale Zanzibar mimi naamini Mheshimiwa Rais wa kwanza wa Tanzania alikuwa ni mtu mwenye akili ya hali ya juu kabisa, ni intellectual mwenye akili ya busara kabisa. Sasa siamini kama alizidiwa maarifa na Mheshimiwa Karume kwa kusema kwamba Zanzibar watu waingie kwa utaratibu. Kwa nini waliweka pasipoti? Visiwa vile vinahitaji kulindwa. Visiwa vinahitaji kulindwa. Mimi sikubaliani na suala la kutokuvilinda visiwa. Saa hivi Zanzibar imekuwa imejaa watu, na tunavyoendelea ile Zanzibar itabidi watu sasa hawatakuwa na sehemu ya kuishi. Nampongeza sana Mheshimiwa Karume kwa kujenga yale majengo makubwa, na alitegemea kwamba wananchi wote wa Zanzibar wakae mle, kwa sababu wanaona ardhi ya Zanzibar ni ndogo sana.
Taarifa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi bado nahitaji pasipoti irudi ili kuwe na ulindaji wa wananchi kuingia pale.
Kuna taarifa Mheshimiwa.
Sasa hivi ukienda pale Zanzibar kutakuta viwanja vimechukuliwa, miti imekatwa, kulikuwa na zao la mikarafuu alipo tena, imebakia Pemba tu kule, na kule Pemba nao linaenda kuisha. Minazi hakuna tena, minazi sasa hivi nazi tunaagiza kutoka Mafia. Jambo hili sio zuri. Sasa hivi wananchi wa Zanzibar zile ajira za tourist hawapati tena. Ukienda pale wanaofanya tourist ni wageni, wanaofanya mahoteli ni wageni.
Taarifa.
Kwa hiyo jambo hili lazima tulifanyie mikakati ya kulinda Wazanzibari. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umemalizika.
taarifa ya nini?
Taarifa mwenyekiti.
Kengele ya pili imelia. Mheshimiwa, muda wako umemalizika. Kwa hiyo tuendelee na mtu ambaye nimemtaja mwisho.